Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes sir, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael Nazanita SOKOLO Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ilivyo kawaida, niko hapa kukuentertain na habari zote za entertainment kama unavyojua mwanangu. Ai, karibu sana. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakudondoshia news na exclusive mbali mbali. Sasa leo bana, nakusanua issue moja ambayo inamhusisha mwanadada Feza Kessy. Tunafahamu kwamba jana aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba huenda siku za hivi karibuni angeweza kuachia album na kudai kwamba anazo album mbili, hivyo anapata kigugumizi kwamba ni album ipi anayoweza kuiachia ili iweze kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mauzo ya album. Tunafahamu kwamba miaka hivi karibuni wasanii wengi wamerudisha utamaduni wa kufanya album kama ilivyokuwa tofauti na zamani, kwa sababu way back walikuwa wanafanya single tu peke yake, alafu then wanaachia, wanafanya mauzo na kila kitu kinakuwa sawa, lakini this time round bana imekuwa tofauti. Tumeona wasanii wengi wakitoa album. Hata hivi juzi kati tuliweza kumshuhudia mzee baba Richard Mavoko ama Rich Mavoko akitoa album yake, naye pia ni bonge moja la album. Kama hujaweza kumsikiliza Rich Mavoko, kuna ngoma kama Blow Up na zingine ambazo zinafanya vizuri sana sana sana. Hivyo naye Feza Kessy akaona bana, isiwe tabu na mimi nisiwe nyuma, niweze kuachia album. Kama unafahamu kwamba amesema na album mbili ambazo zipo ndani, hivyo anapata kigugumizi na ni albamu ipi ambayo anatakiwa kuitoa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ndivyo alivyotusanua. Sasa bana, Jacqueline Wolper, tunafahamu kwamba Jacqueline Wolper ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia ameweza kushiriki kwenye video mbalimbali za mzee baba Diamond Platnumz, lakini way back walikuwa na skendo ya kutoka kimapenzi, na baadaye hivi tuliweza kumshuhudia kutoka kimapenzi na msanii aliyekuwa chini ya recording label ya WCB, hapa namzungumzia Harmonize, lakini baadaye Harmonize aliamua kujitoa WCB na kwenda kuunganisha ama kuanzisha recording label yake peke yake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Jacqueline Wolper amemwambia Feza Kessy, ameanza kwa kuandika hivi: Feza Kessy alichukiwa sana na Watanzania mwaka 2013 pale ambapo alikuwa akishiriki katika shindano la Big Brother Africa. Then akanaswa na kamera akishirikiana na kudendeka na mshiriki mwenzake kutoka Botswana. Baada ya hapo Feza Kessy aliingia Danger Zone na akaaga mashindano. Alivyorudi Bongo aliendelea kutoka kimapenzi na jamaa huyo wa Botswana, lakini uhusiano wao haukufika mbali, wakaachana. Akaongeza kwa kumshauri hivi: na mshauri Feza Kessy atulie, aendelee na mishe zake nyingine. Kwa uzuri alionao ataendelea kutakwa sana kimapenzi kama ataendelea na muziki. Lakini pia akamwambia bana atulie kwa sababu this time watu wako busy busy sana na 4 ya Diamond. Nafahamu Diamond Platnumz ameweza kuachia EP ambayo inaitwa 4, though amesema kwamba watu wako very very busy na 4, hivyo aache kabisa issue zake za kutaka kutoa album. Nini unakiona kati yao? Je, kuna beef ama ni ushauri tu ambao Jacqueline Wolper ameamua kumpa mwanadada Feza Kessy? Dondosha hapo kwenye comment. Mimi naitwa Charles Michael Rezanita SOKOLO Sokolo Brand the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.